Kwanza kabisa producer ni skills eh. Kwani kwamba ndio mtu awe kama producer kamili.
Si jina.
Sio jina, kwa sababu watu wengi ni maproducer, lakini utakuta nyimbo nyingi zinafanyika mtu hajaifanya hit. Nyimbo nyingi utakuta umefanya nyimbo nyingi hujaifanya hit au hujaipeleka msanii sehemu yoyote, kwa sababu watu hawajapata nafasi ya kuelewa mziki wako au sikio lako, yani mziki wako watu hawajapata kuusikia vizuri. Na ndio maana kwamba nasema kwamba producer ndio awe producer namba kwa, kitu cha kwanza lazima ajue mziki ni nini, ajue kuuimba, ajue kuandika, ajue kucheza vyombo na pia ajue kuweza kumdirect msanii aweze kufanya kazi nzuri. Ndio hapo maproducer kidogo inakuwa ni shida kupata producer mzuri, inakuwa kidogo panakuwa na utata. Kitu cha kwanza lazima uelewe mziki, yaani ujue ndani na nje, kwa sababu msanii akikuja kwako anaamini wewe ndo unaweza kutengeneza kitu kizuri kwake. Yes.
Yaani umesema mambo mengi that kwanza tu sio jina.
Sio jina peke yake,
Unafaa ujue kuandika huo mziki, unafaa ujue vyombo.
kutengeneza. Ujue kwanza, ujue huyu msanii anaimba mziki unahitaji nini, kwa sababu kuna msanii ambaye anaimba arts, wengine anaimba chordian. Ushanielewa? Utakuta labda msanii wa hip hop unakuja unamtengenezea, unampigia vyombo vya zuku au unampigia vyombo vya rumba, sasa unashinda kumatch huyu mtu.
Mwenzangu, naomba utueleze zaidi. Unajua umesema pale mwingine anaimba art, mwingine anaimba kodia.
Yes, yes. Okay.
Hiyo ni nini pasia na what is the difference?
Sawa, katika masuala ya mziki kuna wasanii type mbili. Kuna yule ambaye tunasema ni mwanamziki, huyu ana uwezo wa kucheza vyombo, anaimba katika zile hala za mziki, zile chord. Na kuna huyu msanii ambaye wanaimba hearts, yule msanii ambaye hata akija studio unaweza mrekodi wewe kupitia hata bila keyboard ukatengeneza mziki kupitia kompyuta. Na kuna yule ambaye anaimba, kwa mfano wale watu wa band, hawezi kuja studio ukatengeneza mziki na kompyuta kwa sababu watu wanacheza chord. Lazima sasa unatakiwa kuwaelewa watu katika vipengele gani, yani unawajua vipi. Ndio utakuta sasa labda msanii wa band unamchezea vitu ambavyo havistahili. Ule mziki ukitoka pale utakuwa hauna ubora. Watasema kusema sasa huyu jamaa amemfanyia mtu kazi mbovu, na msanii maybe atashinda kuongea na mziki ukienda kule akuta ashapoteza muda nini, anafanya nyimbo nyingine ndio apate nafasi ya kufanya kutimiza malengo yake. So lazima kwanza uelewe huu mziki uko vipi. Yes.